Na vitabu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tena lazima uvitafute kwa gharama yote, si ndio? Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Hebu tumsalimie Mungu mkuu, hatujamsalimia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hebu tumsalimie Bwana Yesu.
Shikamoo Bwana Yesu.
Ah, hiyo sauti si ya kusalimia. Salimia Mungu mkuu kweli. Hebu tusalimie tena.
Shikamoo Bwana Yesu.
Hebu kama utakutana naye uso kwa uso, eh? Kama utakutana naye uso kwa uso. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusalimie tena.
Shikamoo Bwana Yesu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tumalizie na kusema tupo chini ya miguu yako. Amina.
Amen.
Basi msalimieni na mchungaji basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na mimi nawasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Nimefurahi vijana wameimba vizuri. Haleluya. Chochea kalama yako ili Bwana akutumie. Na maandiko yanasema mtumikieni Bwana kwa furaha. Haiwezekani kama unamtumikia Bwana unamtumikia kwa unyonge unyonge. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Na kama unamtumikia usiwe mtu wa mawaa. Haleluya.
Amen.
Basi ukiwa umesimama tutaangalia mistari ya 30. Mistari ya 30. Mahali petu tunajifunza hapo, tunaendelea kujifunza. Jumapili tulikuwa mstari wa 12. Leo tutaenda mstari wa 13. Narudia kusoma mistari yote, mstari wa 11, 12, 13 na 14. Lakini leo tutasimamia mstari wa 13. Na kama tutaweza basi tutafika na mstari wa 14. Lakini tutauchambua kwenye maisha yetu sisi kwenye huo mstari. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 11 unasema kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao. Yaani sijue tabia za vizazi au vijue vizazi na tabia zake. Kwamba kuna vizazi vinne. Haleluya.
Amen.
Kuna kizazi cha watu ambao cha watu wamlaanio baba yao wala hawambariki mama yao. Kuna kizazi cha watu walio safi machoni pao wenyewe ambao hawakuoshwa uchafu wao. Hapa tulijifunza Jumapili, lakini leo nitakudokezea kidogo, alafu tutaingia mstari wa 13. Mstari wa 13 unasema kuna kizazi cha watu ambao macho yao yameinuka kama nini na kope zao zimeinuka sana. 14. Kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni panga. Mnajua kazi ya upanga?
Na vigego vyao ni kama visu. Vigego si unajua eh? Magego ni nini? Haya huko ndio yanayosagia kitu kigumu, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini anasema ili kuwala maskini waondolewe katika nchi. Hawa ni watu wenye tabia ya utajiri. Tajiri sifa yake kubwa ni kumkandamiza maskini. Haleluya.
Amen.
Anasema na wahitaji katika wanadamu. Yaani kipo kizazi hakipendi mwenzake kufanyaje? Afanikiwe, ainuke. Yaani kila siku. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe usiwe hivyo.
Amen.
Basi ukiwa umesimama, Mungu naomba ubariki haya maneno na mimi nikapate kuyafundisha sawasawa na maongozi ya Roho wako Mtakatifu. Walioko hapa wasikie, wakapate elimu, wakapate maarifa. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen.
Hebu ukae. Ninakudokezea ule mstari wa 11. Mungu anapendezwa kizazi au watoto au uzao unaomheshimu baba na mama. Mungu anachukia amdharaulie babaye au mama yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tulijifunza huko, mnakumbuka? Lakini 12 inasema kizazi cha watu walio safi machoni pao wenyewe, hawa ni watu wenye tabia ya kujiona, wenye tabia ya kujisikia, wenye tabia ya kuwadharau wengine, wenye tabia ya kujidai, wenye tabia ya kujiona wao ni bora kuliko wengine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndivyo, si ndivyo ulimwengu ulivyo? Si ndivyo wanadamu walivyo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tulijifunza hapa tabia ya hao wanaojisikia, wanaojiona, wanaojifanya. Kuna ambao wanajifanya wanamjua Mungu. Ukimweleza habari za Mungu, mimi nasijua, mimi Mungu namjua. Maandiko najua Biblia. Yaani anakudakia juu juu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hicho ni kizazi cha watu walio safi machoni pao wenyewe tu. Hakuna mtu anayejua Biblia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Biblia sio kitabu kama cha maandishi ya magazeti. Anayejua Biblia ni Roho wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Sasa kazi ya Roho wa Mungu ndio anakufunulia wewe uyajue yaliyomo ndani ya maandiko. Unaweza ukasoma na ukapita bure.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siri kubwa na panahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hamfunulii tu kila mtu. Kila mtu aliyekubali kujinyenyekeza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu aliyemwamini Yesu.
Amen.
Mtu ambaye hajamwamini Yesu, hakuna Roho Mtakatifu atamfundisha huyo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anaposema walio safi machoni pao wenyewe ambao hawakuoshwa uchafu wao. Sasa ninakudokezea, tutaanzia hapa, hawakuoshwa, alafu jue na watu waliooshwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa twende kwenye kitabu, kwenye waraka wa Korinto wa kwanza, waraka wa Korinto wa kwanza. Tutakapomaliza ule waraka ndio tutakuja kwenye ule mstari wa 13 wa Mithali, tutaendelea kufafanua zaidi, ili ukitoka hapa ujue wewe ni kizazi kipi. Haleluya. Korinto wa kwanza, Korinto wa kwanza sura ni ya 6. Sasa kama huna Biblia ni vigumu. Unajua sababu ya kutaja maandiko ni kwamba unapoyasoma akili yako inayakopi na kuyaweka kwenye nini? Kwenye ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri macho yashuhudie. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halafu sasa masikio yasikilize huyu anayefundisha anavyoweza kukuelekeza, kukufafanulia, ili uunganishe na lile andiko na maana yake iwe ndani yako. Haleluya.
Amen.
Ikutafsirie kwenye maisha yako. Sasa hapa tutaona watu waliooshwa na tutaona watu ambao hawajaoshwa, wanaojiona kuwa wao ni safi machoni pao tu, hali hawakuoshwa uchafu wao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaanzia mstari wa tuanzie wa 8, tutakuja wa 9 mpaka wa 11. Mstari wa 8 unasema hivi: bali kinyume cha hayo ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, naam hata za ndugu zenu. Kwa maana ya kwamba wako watu maisha yao ni kudhulumu, wako watu maisha yao kunyang'anya mali hata za ndugu zao. Kama unataka kuamini, angalia wajane wanavyosumbuliwa na ndugu, si ndio? Kuchuma achume yeye na mumewe, lakini ndugu waliokuwa hawajui tabu zozote wanakuja wanataka ondoka katika nyumba hii, leta hiki, leta hiki, leta hiki, yaani wewe utoke na kama tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Sasa kanisa linaambiwa sivyo. Mstari wa 9 unasema au hamjui. Maana yake hapa anaposema hamjui, anataka kutofautisha kati ya walio kanisa na wasio kanisa, kati ya waliomwamini Kristo na wasiomwamini Kristo, kati ya wamchao Mungu na wasiomcha Mungu. Pana utofauti kati ya tabia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambazo tabia hizo pia zilionekana ndani ya watakatifu, jamii ya waaminio katika kanisa la Wakorinto, ambalo ni kielelezo cha waaminio wote duniani leo. Haleluya.
Amen.
Maana maandiko yanasema hayo yaliandikwa ili yatufundishe sisi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Ndio maana mnaenda shuleni, mnaenda vyuoni kusoma, mnaenda kusoma vile vilivyoandikwa. Amen.
Amen.
Sasa anasema au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Yaani kwa maana nyingine, wewe ambaye ulioko ndani ya ufalme wa Mungu usiwe dhalimu, usiwe mdhulumaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Maana wako watu wenye tabia za udhulumaji.
Ndio wale watu ambao kizazi cha watu walio safi machoni pao wenyewe, na maisha yao ni hayo, maisha yao ni kudhulumu, maisha yao ni kunyang'anya, maisha yao ni kuwarubuni watu, kuwatapeli watu, kuwaibia watu, ndiyo maisha yao. Na hao ndio dunia, na hao katika wanadamu ndio wanaoonekana wana mafanikio makubwa kuliko mwenye haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mali ya mwenye haki huja pole pole pole, maana yeye anafuata njia za haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amina.
Sasa anasema, maandiko yanasema kwamba wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu. Mnajua waasherati, kuna utofauti ya wazinzi na waasherati. Waasherati awe ni mwanamke au ni mwanaume ambaye hajaoa. Kwa hiyo anashiriki tendo la ndoa, anashiriki kujamiana mume na mke wakati sio mkewe, sio mumewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hapa si wako vijana hamjaoa bado? Si wapo wanawake au wasichana hamjaolewa bado? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama huna mume, kwenda kwenye tendo la kujamiana na mwanaume ambaye si mumeo, wewe unafanya usherati. Na mzinzi ni mtu ambaye ameolewa sasa, ana mumewe, ana mkewe. Kwa anapotoka kwa mkewe, kwa sababu lile tendo la ndoa au la kujamiana anatakiwa afanye na mkewe. Kwa hiyo asilipeleke kwa mwanamke asiye mkewe, asilipeleke kwa mwanamume asiye mumewe, anaenda kufanya uzinzi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini kuna watu ambao wanajisifia katika tendo la uzinzi. Kuna watu wanajisifia katika tendo la usherati. Kuna watu wanakudharau wewe usipofanya tendo hilo. Kuna watu wanakucheka, unaonekana mjinga, wao wanajiona fahari, wakati Mungu amesema msherati hatauona ufalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia hata mzinzi, Biblia inasema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kama wewe una akili, huwezi kuzini na mwanamke ambaye sio mke wako.
Amen.
Kwamba unajifanyia jambo linalokuja kuiangamiza nafsi yako mwenyewe. Sasa tuangalie, hivi wewe unaenda kufanya jambo ambalo litakuhatarisha wewe mwenyewe, litakuharibu wewe mwenyewe, litakuangamiza wewe mwenyewe, halafu unaenda kulifanya. Je, unaonekana una akili? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Lakini kuna watu wanaona fahari katika dunia hii. Eti wewe mpaka umri ulipo umetembea na wanawake wangapi? Wewe mpaka umri ulipo umetembea na wanaume wangapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanawake weupe wangapi? Wanaume weupe wangapi? Umetembea na wanaume matajiri wangapi? Halafu yeye anakuorodheshea. Kama ni mwanamke anakutambia, mimi nimetembea na matajiri 20, mimi nimetembea na wasomi 20, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata utambie, Biblia inakwambia wanajisifia machoni pako mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Hali hujaoshwa. Mtu asiyeoshwa ni mtu gani?
Chafu.
Wewe unasifia uchafu? Unajitukuzia uchafu? Eh? Samuel. Unajitukuzia uchafu? Nani anaweza kujitukuzia uchafu? Eh? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako usiwe mjinga.
Usiwe mjinga.
Maandiko yanasema msidanganyike. Mwambie jirani yako msidanganyike.
Msidanganyike.
Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Wala waabuduo sanamu. Wala wazinzi. Wala wafiraji. Wala walawiti. Unaona? Biblia, mwambie jirani yako Biblia haijaficha kitu.
Biblia haijaficha kitu.
Wengine wanafikiri hapa nisingetamka hili neno. Si ndio? Kwani yaliyoandikwa si yameandikwa yatajwe? Si yameandikwa yazungumzwe? Yanazungumzwa hewani mbele za watu. Kwani ufiraji uko wapi? Na ulawiti uko wapi? Usherati uko wapi? Uzinzi wanao nani? Kwani mnyama anafanya uzinzi? Kwani mnyama anafila? Wanaofila ni wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani matendo hayapo?
Yapo.
Je, hakuna wanaojitukuza katika hayo? Hakuna wanaojisifia katika hayo? Hakuna wanaojitambia katika hayo? Hakuna wanaojisikia fahari katika hayo? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wayatendayo hayo hawataurithi ufalme.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana hizo si tabia takatifu kwa watakatifu wa Mungu.
Amen.
Hizo tabia za mashetani.
Amen.
Hizo tabia ni za mapepo. Kwa hiyo mapepo yanaambukiza watu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sikiliza nikwambie, ukiona tabia zote ambazo mbaya, tabia zile Mungu anazozichukia sio tabia za Mungu, ni tabia za shetani, ni tabia za mashetani ambazo mashetani huingia kwa wanadamu. Haleluya. Mungu amesema mke, mashetani anasema wanawake, wanaume wengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanamkuta wanaume leo tuna, ndio maana ya kufundisha ili muonekane ninyi ni kizazi kipi na mpo katika kizazi kipi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwanamke wafiraji maana yake ni wanaume anayekwenda kuingilia maumbile kinyume cha maumbile. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yaani mwanaume kwa mwanaume wanaingiliana kama mwingiliavyo mwanamke. Kwa hiyo hao wanafilana. Ndio maana Biblia ikataa hapa, wafiraji hawataingia, hawataingia. Biblia inasema hivi, hubirini, msifiche wala msiogope.
Amen.
Kanisa halifichi kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa nini tunafundisha karibia wiki 3 sasa kwenye Mithali 30? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama mdhulumaji hutarithi ufalme, kama msherati hutarithi ufalme, kama mwabudu sanamu hutarithi ufalme. Si ndio?
Amen.
Sanamu ni nini? Ni kitu ambacho chenye mfano wa, yani kitu kisicho halisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna sanamu kwa maana ya kwamba ya kuchonga, ya kufinyanga, ya kuyeyusha kwa madini, ya kuchora kwa karatasi, ya kuchonga mti, ya kuchonga jiwe au kusimamisha jiwe. Kuchora kwa maana ya kwamba unaweza kuchora jua, ukachora mwezi, ukachora nyota, ukachora samaki, ukachora chochote, mnyama yoyote, tembo, Ukamchora ukamweka kwenye karatasi, alafu wakashawishika watu wote kuelekea kwamba huyu ndio Mungu wao. Lakini ipo sanamu, haipo kwenye mambo haya yote, ipo rohoni tu, haipo kwenye umbo. Yaani kwa maana umefundishwa fundisho la uongo, umeaminishwa imani ya uongo, umeaminishwa Mungu wa uongo ambayo huwezi kuiona sanamu yake, bali ya kwamba umeaminishwa kulingana na mafundisho, kulingana na mahubiri, umeaminishwa hivyo. Kwa hiyo wewe unapoenda kwenye ibada, katika ibada ya imani hiyo ya Mungu wa uongo, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uko kwenye ibada ya nini?
Sanamu.
Ibada ya sanamu ambayo Biblia inaita ibada isiyo halali. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako uwe na ibada iliyo halali.
Uwe na ibada iliyo halali.
Ibada ambayo unamjua Mungu. Ibada ambayo unaijua imani. Na imani hiyo una uhakika nayo. Kama imani una uhakika nayo, ni ibada ya sanamu. Unajua chanzo cha ibada? Eh? Unajua chanzo cha ibada? Chanzo cha ibada kinatokana, mwanzo wake wa kwanza kabisa ni fundisho. Yaani kuna fundisho utafundishwa au kuna neno utaambiwa, halafu unakuja kuamini yale uliyoambiwa, unaamini yale uliyofundishwa, halafu unaenda kuitekeleza ibada. Maana fundisho linazaa imani na imani inazaa nini? Ibada. Haleluya.
Amen.
Ibada inazaa sadaka. Hakuna sadaka bila ibada, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na maandiko yanatuambia chanzo cha imani ni nani? Chanzo cha imani kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kwa hiyo Kristo peke yake ndiye ambaye utasikia habari njema ya kweli.
Kristo.
Haleluya.
Amen.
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 Kristo ndiyo imani yenye uhakika.
Amen.
Maana kwake hakuna uongo.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila unachokiamini lazima uthibitishe, je, kina uthibitisho wa neno la Kristo? Je, kuna mafundisho ya Kristo? Ni mawili tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama Kristo mwenyewe moja kwa moja au mitume wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na mitume wake wote wawili, Kristo na mitume wake, tunathibitisha maneno yao kwa maandiko.
Amen.
Jambo lolote linalosimama mbele yako linakusukumia kwenye ibada au kufanya tabia au mwenendo wowote haujatokana na mafundisho ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wamekuingiza kwenye chaka. Hiyo ni roho ya upotevu. Wametunga mambo ambayo Kristo hakusema. Sasa hawa hapa jamani, Biblia inasema mjui wazalimu. Kwani wazalimu hawako kwenye majumba ya ibada?
Wapo.
Washarati wapo kwenye majumba ya ibada?
Wapo.
Waabudu sanamu wapo kwenye majumba ya ibada?
Wapo.
Wazinzi wapo kwenye majumba ya ibada?
Wapo.
Wafiraji hawapo?
Wapo.
Walawiti hawapo?
Wapo.
Wezi hawapo?
Wapo.
Watamanio hawapo?
Wapo.
Walevi hawapo?
Wapo.
Watukanaji je?
Wapo.
Wanyang'anyi?
Wapo.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema kwamba wayatendayo hayo hawataurithi ufalme. Narudia, au hamjui ya kuwa wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Mnakumbuka Yesu alifundisha Mathayo 6, tafuteni ufalme wa Mungu na haki. Je, ufalme wa Mungu haki yake ni dhuluma?
Hapana.
Ufalme wa Mungu haki yake ni usherati?
Hapana.
Ufalme wa Mungu haki yake ni kuabudu sanamu?
Hapana.
Ufalme wa Mungu haki yake ni uzinzi?
Hapana.
Ufalme wa Mungu haki yake ni ufiraji?
Hapana.
Ufalme wa Mungu haki yake ni ulawiti?
Hapana.
Kwenye ufalme wa Tabia yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wako walio nje ya ufalme wa Mungu wanayafanya haya na ni sehemu ya maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndiyo maana huku nyuma tumekufundishana, tumekumbushana, kama ukitaka kuoa au kuolewa lazima uoane na mwaminio mwenzio, kwa sababu ukienda kinyume cha hapo utakumbana na wafiraji, utakumbana na waabudu sanamu, utakumbana na walawiti, utalawitiwa. Si umechukua mali yake? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishaingia kwenye agano,
Umeingia.
umeshaingia, hamna kutoka. Kwa hiyo wapo watu wa tabia hizi. Sasa sikiliza mstari wa 11, sikiliza. Na baadhi yenu, wewe mwambie yako, wewe ulioko hapa, si nasema hapa, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Haleluya.
Amen.
Yaani baadhi yetu sisi tulikuwepo kabla hatujaokolewa, kabla hatujaletwa kwenye ufalme wa Mungu. Baadhi yetu tulikuwepo wadhulumaji. Baadhi yetu, wewe ulioko hapa, ulikuwa msharati. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baadhi yetu tulikuwa wazinzi, baadhi yetu tulikuwa waabudu sanamu, baadhi yetu tulikuwa wezi, baadhi yetu tulikuwa watamanio, baadhi yetu tulikuwa watukanaji, baadhi yetu tulikuwa wezi. Haleluya.
Amen.
Tulikuwa wagomvi, tulikuwa wafitinishi, tulikuwa washirikina, tulikuwa waganga, tulikuwa waabudu mizimu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa hivyo, hakuna aliyekuwepo, hakuna aliyekuwa mtakatifu, hakuna aliyekuwa mkamilifu, hakuna aliyekuwa mwema. Wote tulioza, wote tuliharibika, wote tulipotoka. Sawa?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Biblia inasema baadhi yenu, yani hivi, kuna mwingine alikuwa sio msherati, lakini hii ni ngumu, ni wachache sana. Yaani tabia ya kwanza ya mwanadamu, katika dhambi ya kwanza mwanadamu kumwendea, kumkosea Mungu baada ya kuzaliwa na kupata ufahamu kamili, huwa usherati ndio dhambi ya kwanza ndio inayoangukia. Ngoja nikwambie, ukishaanza kupata usherati, sawa, haleluya, hutaiogopa dhambi nyingine yoyote.
Amen. Yoyote.
Kwa nini? Dhambi zingine zote zinafanyika nje
Ya mwili.
Nje ya mwili. Dhambi ya usherati na uzinzi inafanyika ndani Bwana Yesu apewe sifa.
Ya mwili. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tayari kama ni kijana, ukishaanza usherati, kijana au msichana, ukishaanza usherati, roho ya utukanaji itapata nguvu. Kijana, roho ya kuvuta sigara, kuvuta bangi itapata nguvu. Roho ya kunywa pombe itapata, inaanzia hapo. Lakini kama usherati hujafanya, haleluya, kwa sababu usherati unaenda kufunua hali ya nafsi yako yote.
Amen.
Usherati. Na ndio mwanzo wa mtu kuwa na kiburi, na ndio mwanzo wa mtu kuwa jeuri. Ukiona mtoto jeuri au kiburi, amegusa usherati. Haleluya.
Amen.
Mara anajiona yeye amekuwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini baadhi yetu ilikuwa hivyo. Kuna mwingine alikuwa mwizi.
Kuna mwingine alikuwa mwongo, mgomvi, mchonganishi, mfitinishi, mbea kweli kweli. Akisikia kitu amekipeleka. Bwana, mnazungumza kama mazungumzo yenu na wala hujaambia kamwambie umepeleka. Na mbea ndio anayesutwa sutwa. Hamsutani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kipo kizazi hakiogopi kusutana. Yaani misutano ni sehemu ya maisha yao. Unajua kusutana ni kuzodoana, eh? Lione, lione. Siri zote zinafumbuliwa kwenye kusutana. Mkisutana hakuna urafiki. Kila kitu kitaanikwa. Mwambie jirani yako, dhambi ni mbaya.
Dhambi ni mbaya.
Haina adabu.
Haina adabu.
Haina siri.
Haina siri.
Haina heshima.
Haina heshima.
Haina wema.
Haina wema.
Dhambi ni mbaya.
Dhambi ni mbaya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini sikiliza, lakini mlioshwa. Kwa hiyo kanisa ni watu waliooshwa. Haleluya. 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 Kanisa ni watu waliooshwa, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Kwa hiyo wana wa Mungu, kizazi cha Mungu ni kizazi cha watu waliooshwa uchafu wao. Uchafu wenyewe ndio huo. Haleluya. Haleluya. Kuna uchafu wa mwili ambao unaoga na maji kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna uchafu wa dhambi. Kwa hiyo tunapookolewa tunaenda kuoshwa uchafu huo, yaani usherati ukutoke, ulevi ukutoke, wizi ukutoke, uchafu wa ibada za sanamu zikutoke, ibada za dhuluma ikutoke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utukanaji ukutoke, magomvi yakutoke, fitina ikutoke, uchawi ukutoke, uganga ukutoke, ushirikina ukutoke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili uwe utakaswe. Maana yake ni kwamba hivi usije ukaonekana mzuri machoni pako wakati wewe ni mchafu.
Amen.
Yesu aliwaambia Mafarisayo, ninyi mnasafisha kikombe lakini ndani, unajua ndani, unajua usafi wa nje. Walikuwa wanaoga vizuri. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanavaa vizuri. Haleluya.
Amen.
Walikuwa ni watu wenye kuheshimika.
Amen.
Walikuwa wasomi. Walikuwa watu wanafanya kazi vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ndani, kwa hiyo wanaingia kwenye majumba yao ya ibada, wanasoma neno kama ninavyosoma mimi, kama hapa nasoma neno, lakini kama nakufundisha wewe, wakati ndani yangu mimi nimeficha usherati, wakati ndani yangu mimi nimeficha uzinzi, wakati ndani yangu mimi nimeficha ibada za sanamu, niko hapa lakini kwa waganga wa kienyeji naenda, kupiga ramli naenda, nafanya mambo ya kishirikina kwa siri, nafanya mambo haya na yale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba unaonekana kwa nje kwamba wewe ni mkondoo, wewe ni Mkristo, wewe ni mwabudu, lakini ndani wewe ni pagani na kutupa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambapo ndani ni wapi? Ni moyoni mwako. Ambapo Yesu anafundisha Marko sura ya 7 mstari wa 21, Bwana Yesu anasema maana ndani ya mioyo ya wanadamu, maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Na katika wazo la kwanza kabisa ambayo linalotoka ni usherati. Hebu fungua. Fungua hiyo Marko sura ya 7. Fungua Marko sura ya 7. Fungua Marko sura ya 7. Umeiona?
Marko sura ya 7 mstari wa 21 unasema hapa palikuwepo na mashindani ya unajisi.
Ya 7.
Haleluya.
Amen.
Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Alifika aliwakuta Wayahudi, desturi yao, Mafarisayo, watu wa dini. Amen.
Amen.
Usiwe mtu wa dini. Mtu wa dini mara zote ni mtu wa nje. Mtu wa dini sio mtu wa ndani. Mtu wa dini anasema mambo ya Mungu mdomoni tu. Mtu wa dini anasema mambo ya Mungu kama yalivyoandikwa tu, lakini moyoni hayaweki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikuwa wanakula chakula, alafu wanafunzi wake wakaja wakala, yani wakakivamia kile chakula. Mafarisayo wanaita walikula bila kunawa. Si kwamba hawakunawa, bali ya kwamba hivi walipofika kwenye ile beseni la kunawia walifanya mikono yao hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wao kwenye beseni pale walitakiwa kama ni katika kunawa wanawe mikono yao ile maji yale, maji ya kunawia yale ya kulia chakula yale, wanawe walete mpaka humu, kama mnavyo wengine wanavyonawa mpaka humu. Unaona? Sasa kama tuko 10, na ukumbuke vizazi vya zamani, tabia ya zamani watu walikuwa wanakula pamoja. Kama ni sufuria, kama ni sinia, kama ni kumwaga kwenye manani yale ya migomba, kama wanamwaga pale, basi kama ni kunawa. Sasa sikiliza, kama watu 10, uchafu ule wote wa kila moja, wote wakinawa wanafanyaje? Kwenye nini? Sawa? Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu anafanyaje? Sasa Yesu aliwaona kwamba wao ni wachafu. Haleluya.
Amen.
Sasa wakamwambia, mbona wanafunzi wako wanakula bila kunawa? Maana Wayahudi katika kula walikuwa ili waweze kunawa mpaka nayo kwenye kiwiko. Yaani maji yafike mpaka, yaani uchafu kuanzia humu kwenye kiwiko wote waende kwenye nini? Alafu wote mnakula chakula sehemu? Si mnakula? Si ndio? Mnakula pamoja na nini? Na uchafu. Sasa wakamwambia, mbona wanafunzi wako wanakula bila kunawa? Wanakula mikono iliyo najisi. Sasa Yesu anafundisha unajisi ni nini? Yesu anasema kimwingiacho mtu hakimtii mtu unajisi. Maana chakula mtu anapokula anakula kinaingia wapi?
Mdomoni.
Alafu kisha chaenda wapi? Chooni. Haleluya.
Amen.
Hakimsumbui mtu mwingine. Chakula ukila hakimsumbui mtu, ni cha kwako mwenyewe, kwamba kinachuja huko ndani, sehemu ya vitamini inaingia kwenye damu, lakini masazo yanatoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu anawaambia hivi. Anaambia hivi. Angalia mstari wa 18. Kwanza anzia mstari wa 6. Alafu tutakuja mstari wa 18, tutakuja 21. Mstari wa 6 unasema hivi, akawaambia Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali.
Nami.
Sasa tutakuja kujua kwenye mioyo yao kulikuwa kuna nini. Na midomo, yani midomo ni mepesi kusema, ni mepesi kusema na mwabudu Mungu. Midomo ni mepesi kuimba, ni mepesi kusifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mepesi kuambia watu mimi nimeokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hali ndani ya moyo wake hana matendo yapatanaye na kuokolewa kwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 7 anasema nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Watu ambao hawana ukweli wa Mungu, hawajamkubali Yesu, hawajamwamini Yesu, hawajakubali kuzaliwa mara ya pili, hawawezi kufundisha ukweli, hawawezi kuambia watu ukweli.
Amen.
Kwa sababu na wao wenyewe wako kama hao wanaowafundisha. Hawawezi wakajihubiri wenyewe, hawawezi wakajisoma wenyewe. Kwa hiyo watawalukaluka, watawalukaluka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kama wewe umekataa dhambi, umekataa mabaya yote na uko upande wa Mungu na wewe ni mkweli, hutaogopa kusema ukweli, hutaficha.
Amen.
Lakini dini wanafichana, dini hawaambiani ukweli, maana wenyewe utaambiani ukweli. Ukisema usherati, na wewe jana walikuona, na wewe una kimada, na wewe una nyumba ndogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaponyosha kidole wewe mwenyewe usiwe katika hayo unayoyanyoshea, ndio utapata nguvu. Haleluya.
Amen.
Sasa angalia mstari wa 18. Yesu anawaambia, anasema, akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili? Hamfahamu? Naomba jamani, hizo simu vipi hizo simu? Hapa simu ni moja tu hii inayoongea sasa hivi. Zima simu, zima. Au weka vibrate ambayo haisikiki. Ukitoka kwenye ibada utafuatia mistori zako. Mstari wa 18 anasema, akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu, sikiliza, kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi.
ya mtu
Haleluya.
Amen.
19. Kwa sababu hakimwingii moyoni. Kwani unapokula chakula kinaingia moyoni?
Hapana.
Kinaingia wapi?
Tumboni.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua kinachoingia moyoni? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya. Anasema hakimwingii moyoni ila tumboni tu. Maana yake ni kwamba hivi, kinachoingia moyoni ndio kinacholeta nini?
Unajisi.
Unajisi. Kinachoingia tumboni hakileti Hakileti unajisi.
Unajisi.
Sasa nitakufundisha huko mbele vitu ambavyo vinavyoingia moyoni ambavyo ndio vinavyomfanya mtu awe najisi.
Najisi.
Unajua najisi kwa Kiswahili kizuri?
Chafu.
Chafu. Yaani chafu sana. Yaani sio takasika. Yaani najisi ni chafu iliyo sugu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Kwa maana hiyo alivitakasa vyakula Yaani hivi kwamba hivi sasa hivi Bwana Yesu apewe sifa.
vyote. Amen.
Kula nguruwe, kula panya, kula nyoka, kula chura, kula sijui kunguru, yaani chochote unachokula Mungu ameruhusu sasa vyote ule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza neno nasema, kwa maana hiyo alivitakasa vyakula Maana kule kwenye Torati waliwekewa sheria kwamba samaki asiyekuwa na magamba, mnyama asiyecheua, mnyama asiyekuwa na kwato, huyu msimle, si ndio?
vyote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukirudi wengine wanabagua, hali nguruwe sungura anakula, hali nguruwe ngamia anakula, na wanyama wote walikatazwa. Haleluya.
Amen.
Kama nguruwe hauli na samaki asiyekuwa na magamba hautakiwi kumla. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Yesu anamaanisha hapa, kwa maana hiyo alivitakasa vyakula Kwa maana wewe katika kila chakula hakuna unajisi ukila. Narudia. Na ndio maana Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwani Wachina wanaokula kwa Makonde ndugu zetu wanakula panya, kwani ni najisi?
Hapana.
Eh? Chakula ni kwa ajili ya nini?
Tumbo.
Kwa ajili ya tumbo. Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Umaridadi wako wewe wa kula usimzuie mwingine au usimwone mwingine anachokula kwamba ni mchafu. Kwa sababu hata hicho unachokula wewe, wenzako ambao wasichokula wanakuambia ni chafu pia.
Chafu.
Kuna watu hawali samaki. Amen.
Amen.
Kuna watu hawali nyama ya ng'ombe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio. Kuna watu hawali aina fulani za mboga za majani. Lakini hiyo sio hawali kwa sababu Mungu amewakataza kulingana na mazingira yao na desturi zao na tamaduni. Lakini wengine huwa hawali, kuna mapepo yanawazuilia. Wengine hawali kwa maagano ya kiushirikina, kwa maagano ya uganga. Maana kwenye maagano ya uganga unachangiwa dawa, unaambiwa katika dawa hizo usile kitu cha aina, maana ukila, maana zile dawa zimechangiwa na hiyo kitu. Wewe ukila inavuruga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa mtu ambaye wewe umekombolewa, wewe umetakaswa sasa, wewe umeoshwa, wewe umehesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu, wewe unakula vyote.
Amen.
Vyote vinavyoingia tumboni unakula. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie ukweli. Fumba macho, wakukaangie jongoo usiyemuona, alafu wakuondosie vizuri kwenye na, kama hujamuona wewe utakula vizuri
Vizuri.
Kwa kukaangia konokono utakula vizuri, tena utasifia, jamani, mboga tamu sana hii. Lakini wakija kukwambia uliyekula alikuwa ni nyoka au alikuwa ni chura, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo ndio unaanza kuleta hisia kwenye nini? Kwenye akili sasa kwamba yule sio mimi wa kumla. Halafu unalazimisha eti, oh. Lakini kama hujaambiwa, tumbo halijakataa. Na bahati mbaya tumbo halikatai kitu, hata sumu halikatai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 21, mstari wa 20. Anasema, akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kimtoka Sasa watu wanafikiri kimtokacho mtu akitapika.
Kimtokacho.
Umeelewa? Yaani watu wanafundishana kwamba ukila kitu ukitapika basi unapata nini? Sio unachotapika.